Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema raia wa Ukraine wako tayari kuitwaa tena rasi ya Crimea kutoka Moscow kwa kutumia nguvu. Zelensky ameyasema hayo katika mahojiano na shirika la utangazaji la Ufaransa mapema siku ya Jumapili. Zelensky amedokeza shirika hilo kuwa anaweza kutembelea peninsula hiyo mapema mwaka 2023 iliyopiga kura kujiunga na Urusi mwaka 2014. Operesheni yenyewe bado haijaanza, Zelensky alijibu alipoulizwa mipango ya Kiev kuhusu rasi ya Crimea. Itakapoanza utasikia, Zelensky aliambia shirika hilo na kuongeza kuwa yeye binafsi anaamini utekaji tena wa rasi ya Crimea umeanza kwenye vichwa vya watu wa Ukraine na hilo ni muhimu sana. Kulingana na Rais Volodymyr Zelensky ni kuwa haitoshi tu kwa Kiev kusema mara kwa mara kuwa peninsula hiyo ni sehemu ya Ukraine, bali Kiev inapaswa kuitwaa tena kwa kutumia nguvu. Zelensky hakutoa maelezo zaidi kuhusu muda operesheni inayodaiwa itatekelezwa na Kiev huko Crimea, lakini akisema atafurahi kwenda kuirudisha tena Crimea iliyochukuliwa na kuongeza kuwa itakuwa vizuri hilo kufanyika katika msimu wa joto mwaka 2023. Mapema wiki iliyopita, mkuu wa Baraza la Usalama wa Taifa nchini Ukraine Alexei Danilov alisema kuwa Ukraine inapanga kuirudisha tena peninsula hiyo na kwamba Kiev haitoomba kibali kufanya hivyo. Crimea ilipiga kura kujiunga na Urusi mwaka 2014 kufuatia mapinduzi ya serikali ya mjini Kiev. Kwingineko ni kuwa balozi wa Urusi mjini Washington Anton Antonov amesema uungaji mkono wa Marekani kwa Ukraine unachochewa na nia wakati wa vita baridi kutaka kudhoofisha Urusi na kuifanya Ulaya kuwa chini yake. Balozi huyo ameyasema hayo katika mahojiano na New York Week huku akitabiri kuibuka kwa ulimwengu wa kipekee. Akizungumzia hatua za Pentagon kutangaza kifurushi kipya cha silaha cha dola milioni 275 kwa Ukraine, Antonov amesema Washington inaonekana inataka kujiimarisha kila mara kupitia ushindani wake na Urusi. Mkakati wa hivi majuzi wa ulinzi wa kitaifa nchini Marekani unaeleza kuwa Urusi ni tishio kubwa kwa maslahi ya Marekani na inaamuru jeshi la Marekani kujitayarisha kushinda katika mzozo dhidi ya Moscow ili kuzuia kushindwa. Inaonekana bado mzimu wa Umoja wa Kisovieti unasumbua maeneo mengi ya mamlaka katika mji mkuu wa Marekani na vita baridi havijaisha hata kidogo, Antonov alisema na kuongeza kuwa katika mzozo wa Ukraine, Marekani iko katika nafasi nzuri zaidi ya kuidhoofisha Urusi. Ni rahisi zaidi kuunganisha jamii ndani ya Marekani na katika kambi ya Magharibi na kuzunguka taswira ya adui anayetishia kudhoofisha maslahi ya ulimwengu wa kidemokrasia, alisema Antonov. Mapema siku ya Jumapili, jarida la Bloomberg liliripoti kuwa vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya nishati ya Urusi vimegharimu umoja huo karibu dola trilioni 1 mpaka sasa. Mapema mwezi Oktoba, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken alisema uharibifu wa mabomba ya gesi ya Urusi ya Nord Stream ilikuwa fursa kubwa kwa Umoja wa Ulaya kuachana na gesi ya Urusi, na Marekani ikajiingiza moja kwa moja katika kuiuzia Ulaya gesi asilia kwa gharama za juu tofauti na ilivyokuwa kwa Urusi. Na sasa tuelekee huko Ufaransa ambapo umati wa waandamanaji umeingia majiani katika mji mkuu wa Ufaransa Paris kupinga sera Ufaransa dhidi ya Urusi na wanachama wa taifa hilo wa NATO. Maandamano hayo makubwa yameratibiwa na chama cha mrengo wa kulia cha Les Patriotes chini ya kiongozi wake Florian Philippot. Philippot amekuwa akiandaa maandamano yaliyopewa jina la upinzani tangu msimu wa vuli, akitaka Ufaransa ijitoe katika kambi ya kijeshi ya NATO na Umoja wa Ulaya EU, pia akikosoa vikali sera za kiuchumi na zile za kigeni za Rais Emmanuel Macron. Waandamanaji waliojitokeza paruanja walikuwa na mabango yaliyosomeka Ufaransa lazima ijitoe NATO, huku wakipeperusha bendera na kuimba kuwa Ursula nyamaza, ujumbe unaoonekana kumlenga mkuu wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen. Maandamano hayo yamechochewa na bei ya juu ya nishati ambayo imelazimisha biashara ndogo ndogo kote nchini Ufaransa kufungwa. Philippot alieleza shirika la habari la Rapti kuwa lazima tusitishe vikwazo dhidi ya Urusi kwa sababu hiyo haileti amani huko tuendako, bali tabu hapa. Maandamano nchini Ufaransa yanafanyika wakati ambapo nchi jirani ya Ubelgiji ilishuhudia maandamano kama hayo yaliyojumuisha watu 16,000 mapema wiki iliyopita. Bei ya gesi na umeme imepanda sana barani Ulaya, huku mzozo wa kiuchumi uliosababishwa na Uviko 19 ukichochewa zaidi na vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa Moscow juu ya mzozo wake na Ukraine. Ugavi wa nishati ya Urusi kwa Umoja wa Ulaya EU ulipungua katika majaribio ya nchi hizo kupunguza uagizaji wa gesi kutoka Urusi.
Jina langu ni Awadhi Rashidi na hizi ni Rubaa za Kimataifa.
101.7